Mimi naomba uanze mwalimu tena na kurudisha nyuma, lakini jinsi ya kuweka hizo nani tena, tupitishe, unipitishe hata mara moja tena.
Okay.
Mwalimu,
Ila kwa market execution unaelewa, si ndio?
mwalimu,
Ambayo sio pending order.
Eh.
Sawa.
Na hapo kwenye shadow hapo pia mwalimu, tuomba urudie kidogo taratibu.
Okay. Ngoja mimi niongelee shadow kwanza kwa sababu ndio jipya kwenu. Haya mengine mnaweza mkaangalia hata video za zamani. Okay. Nilikuwa nasema muda ule kwamba kilichonisababisha niweke take profit hili eneo hapa, na ilipofika tu ilipo hit ikageuza, ni kwa sababu ya uwepo wa hii shadow hii. Hata kama ingekuwa moja tu pasipo hii hapa shadow, maana yake eneo ilienda lakini sellers wakafanikiwa kuidhibiti ikarudi. Maana yake ilifika mpaka huku ikarudishwa. Hii candle ilipoanza price ilienda tena, lakini sellers wakazima tena hilo shambulizi na wakatoa nguvu kubwa sana kurudi huku chini. Kwa hiyo tunachukulia kwamba hii ni rejected zone hii hapa, ngoja niweke alama. Hii ni rejected zone. Price inahitaji kutumia nguvu sana, kwa sababu hilo eneo ni kama sellers wana interest nalo. Kwa hiyo ikifika tena hapa, lazima seller waliosababisha kurudi hii price waweze kujaribu tena kuilinda ngome yao. Kwa hiyo hata unapoweka take profit lazima uwe na consideration ya hicho kitu. Yes, kuja mpaka huku previous high, buyers nao lazima wafanyaje, waweze kusema kutaka kama kumalizia, lakini kutatokea na battle kali. Ndio maana wakarudishwa na wakaattempt tena wakarudishwa, lakini this time wakaona sasa watumie nguvu zao zote, wakaenda mpaka wakalimaliza lote, then bado sellers wakaendelea kudefend eneo lao, japokuwa sasa buyers kama ni take profit wameshachukua sasa huku. Kwa hiyo sasa hivi price inaweza hata ikageuka kabisa, lakini shadow hizo hizo tukiendelea kuziongelea kama hii hapa tulivyoiona hii hapa price iliporudi hapa, naongelea candle kwa candle sasa na kusomea price action candle kwa candle. Kwa nini ilikuja ikaishia hapa? Maana yake sasa hii shadow nayo ina kazi. Achana na hizi mbili hizi hapa ambazo tayari unaona price nani, tuchukulie tu hii hapa. Je, ingekusaidia kuweza kupima kwamba buyers bado wana interest ya kwenda huku mbele? Maana yake ungeweka fibo yako, natumia sijui nitumie fibo hii hii, ngoja tuweke kwa sababu fibo za bure tu. Napima kutoka hapa, napima kutoka hapa hadi hapa, nikuoneshe kwamba haikuwa random kugeuza hapo. Hii hapa, achana na hii ambayo tayari unaiona sasa hivi, naongelea tu hii kabla price haijaja huku, kukuonesha kwamba ilikuwa bado ina interest, iligeuzia hapa kwenye first level hii hapa.
Kumbuke iliopen hapa ikaja huku chini mpaka hapa, alafu ikaonyesha huku, maana yake inakupa ishara kwamba bado tu buyers wana interest. Let's say sasa ulikuwa unataka kutokea mwisho kabisa hapa, maana yake inakuonyesha kwamba bado buyers wana interest. Ndio maana sasa iliporudi huku, japokuwa ilizimwa, lakini ilipokuja kuopen hii hapa ikaenda mpaka huku. Baada ya hapo, kwa sasa hivi price kama sellers wataacha ujinga, wanaweza price ikafanya reversal ya moja kwa moja huku, japokuwa hawataacha kukutana na upinzani. Kwa hiyo kwa candle kwa candle tunaweza ukaisoma price action kinachoendelea. Labda wewe ulikuwa umeshaingia, bado unataka kujua, je, trade yako bado iko valid ama imeshaharibika tayari. Huku sasa ili eneo kwa sababu buyers walishamaliza, kwa sasa hivi tuwategemee kwenda huku chini, lakini tunapoenda huku chini watakiwa huu upinzani lazima watumie nguvu kuweza kuishinda. Sasa hivi hii void hii hapa, I mean void, unaweza ukaita void ama volume imbalance, ambapo body hazijakutana, ili eneo hapa lina umuhimu kuweza kulimark kama price itafanyaje, inapaswa ilielewe. Ngoja tuliweke alama tofauti, volume imbalance wanaandika hivyo. Tazama body ambavyo zime respect ili eneo. Kumbe naongelea shadow peke yake. Sasa hivi ile shadow yetu, shadow nilikwambia ni neutral. Hata price ikigeuka kurudi huku juu, hii shadow yetu bado endelea kuimonitor. Ngoja niweke rangi tofauti kwa sababu ilivukwa. Sasa hivi itaanza kufanya kazi kinyume cha mwanzo. Sijui niweke rangi gani hii hapa. Sasa kwa sababu ilivukwa price kuja huku, sasa hivi italeta upinzani kuirudisha price. Kwa hiyo hapa katikati yake ni pazito kuweza kupavuka hapa, inahitaji nguvu sana kuweza kufanyaje, kutumika ili kuweza kuvuka. Otherwise hapa body hatutarajii kuziona zikifanyaje, zikivuka kama sellers wameshinda. Hii hapa tunatarajia kwamba body yake isifungie huku juu, tupate candle nyingine mpya, alafu iendelee kurudi huku chini. Kwa sababu gani? Tulishamalizana na huku juu. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka sasa ni kuja huku huku ambapo napo tuje tufanyaje, sellers nao wamalizane na hili eneo huku chini, previous low huku, kwa sababu previous high imeshachukuliwa, basi previous low iweze kuchukuliwa. Naongelea shadow tu hapa, naongelea shadow peke yake, japokuwa kuna vigezo vingine, ila mimi nataka tu nijikite kwenye shadow peke yake. Chukulia ni trader, unaizingatia shadow tu. Kwa hiyo hapa wakati inapanda, mtu mwingine, kwa sababu ilikuwa inapanda ikiwa na body, ungeweza kuwa na wasiwasi kwamba body itafungia huku juu. Yes, inaweza ikaja ikafungia huku juu, lakini itakupa lugha tofauti, itakupa ujumbe tofauti kwamba buyers wana nguvu. Nilisema kwamba ili kuipima pressure lazima kuna Kiswahili cha watu wa pwani, methali ya watu wa pwani, watu wa kwenye maji huko wanasema kwamba ukitaka kupima uimara wa meli lazima uipitishe kwenye bahari iliyochafuka. Kwa hiyo Maana yake huwezi ukapima upinzani kama nguvu ya kitu kama hakuna resistance yake. Kwa hiyo hapa katikati ni resistance, umeona? Na ndio maana nikakwambia kwamba unapima sasa, shadow itakuonyesha sasa kwamba bado uko, tuseme ulisell huku juu, kwamba bado uko eneo sahihi. Kwa hiyo sasa hivi huku katikati kuna upinzani mwingine. Nilikwambia kwamba mpinzani wa candle nyekundu ni previous candle nyekundu ama previous wakati inashuka. Nilishawaambia hicho kitu, nisije nikawa nisema niliambia darasa lingine afu nahisi kama nilikwambia.
Bado, bado.
Eh?
Bado, bado.
Wacha we. Wakati nilishakumbuka kuna siku asubuhi
Ndio mara ya kwanza leo.
Mwalimu, mwalimu, umesema, umeshasema mwalimu.
nikaa naongea kabisa kwamba shuka mpinzani wake ni yupi?
Mwalimu,
Kisa tu nimetoa room ya kunidanganya.
Labda sikuwepo.
Wapi wewe tena ulikuwepo kabisa, ukawa unasema haya ndio menyewe. Na kumbukumbu nzuri Pasco.
Mwalimu,
Naam.
mkumbushe, mi hiyo siku niliuliza hadi swali.
Eh, nakumbuka. Alafu jamaa anajifanya kama wewe ungesema tu mwalimu, nimesahau. Wewe rudi.
Hata hivyo naumwa mwalimu, sema sijasema tu.
Kwa hiyo nataka tu nionyeshe upinzani wa shadow na nataka niwaeleze kwamba why kipindi kile niliita invisible tulipokuwa beginners, nikaambia shadow napaswa uzielewe ama uzitilie umuhimu kwa sababu ni maeneo ambayo price ina maana yake ukiyaona hivyo, maana yake kwa kutumia tu price action ama kwa lugha nzuri tunaita market intelligence, ndio hiki ninachokifanya hapa. Utakuwa inakupa kuchunguza na kuanticipate kwamba mpinzani yuko hapa. Kwa hiyo sasa price ifanyaje? Price itumie nguvu, sio kwamba haiwezi kuvuka hilo eneo, ile inahitaji kutumia nguvu, kama nilivyokuwa na anticipate hapa, nikakwambia kwamba candle inayoenda juu na itegemea yenye speed and distance, maanake yenye pressure kali ili iweze kwenda, kwa sababu hilo ni eneo lenye upinzani. The same hapa, hii shadow hii hapa, hii hapa sio pepesi kwa price inayoenda chini. Naweka tena hii hapa, sio pepesi kwa price inayoenda chini. Tunahitaji kuona commitment ya sellers ije kwa nguvu kuweza kupavuka na body yake iwe chini ya hapa katikati, ndipo tutajiamini kwamba ili eneo sellers wameamua, wamezamilia kuweza kufanyaje, kuweza kulivuka. Ngoja niweke hii hapo hapa, hahitaji ije kinyonge, tunahitaji kuona pressure kubwa ambayo itafanikiwa kuja kuivusha ili eneo, hasa hasa hapa katikati. Ikija kinyonge tu, buyers watakuwa interested kuweza kuirudisha, na body ikafunga juu huku, maana yake buyers wanazidi kugain confidence ya kuweza kuirudisha huku. Kwa hiyo wanatakiwa wawapige katika level ambayo itawakatisha tamaa buyers. Ndio maana hapa sio pepesi. Kwa hiyo tunahitaji kuona commitment zaidi, kuona pressure zaidi, tunaweza tukaita hivyo kwa lugha yetu ya somo tunaloendelea nalo sasa hivi la pressure. Yanatabirika eh? Kila candle, kila shadow ikivukwa itegemee sasa kufanya kazi kinyume. Kwa mfano hii tu tuliyokuwa tumeiweka itegemee kufanya kazi kinyume ya kuirudisha price chini huku, lakini tuna shadow hii hapa, shadow ya karibu kabisa, ngoja tuitumie hiyo.
Hii hapa hapa hadi hapa, kwa sababu sisi tunategemea kwamba iliyokuwa kinyume ikivukwa inakuwa support. Hapa price seller tu ametuonyesha tayari kwamba wana control, kwa sababu ilipaswa ije mpaka katikati huku, ila imeishia tu kwenye first quadrant, hii robo ya kwanza hii. Kwa hiyo sasa, maana yake bado sellers wanautaka mchezo, wanataka control. Kwa hiyo lakini buyers kwa sababu walifanikiwa kuzima shambulizi kwa mara ya kwanza, bado na wenyewe hawatakubali. Kwa hiyo tunahitaji pressure kubwa. Ndio maana nikawaambia kwamba pressure ni kitu cha thamani sana ambacho unapaswa kukisoma sokoni, kitakusaidia kuweza kuanticipate yote yanayoendelea sasa. Lakini haya maeneo ambayo nimeyaita shadow ni kwa sababu ya hii time frame yameonekana kama shadow, ila nikibadilisha time frame nikaweka time frame kubwa, yawezekana kuna candles hapa na hapa ambazo ni opposing candle, maana yake candle kinyume. Ngoja tu tubadilishe, turudishe time frame ndogo. Haya ndio yalikuwa maeneo yetu ya shadow, hapa hadi hapa na hapa. Hii candle nyekundu ndio ilikuwa shadow yetu, hii hapa. Kwa hiyo eneo ambalo liliona kama shadow ni kwa sababu ya hiyo time frame unayotumia, ila linaweza kabisa likawa na maana tofauti ukipunguza time frame. Tukipunguza time frame, shadow kwenye M1 ni kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe.
Mwalimu,
M1 hii shadow yetu, shadow yetu ilichokifanya, nimetumia shadow ya M1 na price imekuja kuielewa kwenye first level kabisa kutoka chini, imegusa right to the point pale pale na kuweza kugeuzwa.
price yetu imeku
Lakini maana yake kwa M1 upinzani ambao inauona ni hapa hadi hapa tu kwa kutumia shadow hapa. Kwa hiyo inakuongezea detail ndogo ndogo zaidi. Tazama ambavyo inagusa sasa hapa. Kwa hiyo hapo tumebadilisha time frame, ni shadow za time frame ndogo, lakini kwa time frame kubwa ilionyesha kwamba lilikuwa ni kubwa zaidi. Lakini price action nilisema kwamba time frame is fractal. Maana yake kile kinachotendeka kwenye time frame nyingine, hata kama tungetumia wiki, time frame ya wiki, shadow zake zingeendelea kuwa obeyed vile vile. Sasa hivi tuna shadow hizi hapa, unaipima hii hapa trader wa shadow, unaona seller anavyotake control kwa nguvu. Cheki iliishia robo hii hapa, isipofika huku nusu kwenye equilibrium inakuonyesha huo uko uelekeo sahihi, na ili iweze kuvuka we need speed and distance, we need pressure. Ndio hiki tunachokiona hapa. Sellers wameonyesha wanautaka mchezo zaidi, ndio maana wana suppress upinzani kwa nguvu zaidi. Upinzani waliobaki nao ni shadow hizi hapa. Kuna shadow mbili, kuna hii hapa na hii hapa. Wewe unachukua ambayo with the wide range, ambayo ni pana zaidi hii. Maana yake ukiona mbili, je, naweza nikapick shadow randomly? Hapana, unachukua shadow ambayo ni pana zaidi kwenye hilo eneo, ndio naweza kuitumia. Shadow ni kwambia kwamba ikivukwa inabadilisha kazi. Sasa hivi imeshakuwa mateka, kwa hiyo itatumika kama resistance ya kwenda huku juu. Kurudi huku juu itatumika kama resistance. Kwa hiyo body hii hapa, hii candle hii hapa, tutegemei body yake ifungie huku juu.
Kama kweli sellers wanaendelea kutake control. Kwa uzuri ni M1 itawahi kutuonesha hii hapa ni permissible kuvuka huku, lakini iwe chini, inapofunga ifungie chini ya katikati. Ikifungia juu ya katikati ni habari mbaya kwa sellers, ambayo sasa wataanza kutumia candle hii hapa, shadow hii hapa, maana yake eneo lao limedhibitiwa kwa sasa hivi. Ili eneo ambao walikuwa wanajivunia nalo limedhibitiwa, lakini nguvu yao inabaki tena hapa, hii hapa. Maana yake hili tayari control imeshanyang'anywa. Kama tungeweza kuhamisha, tungeweza kupima hapa, je, eneo ambalo bado wanalidhibiti ni lipi? Hili hapa. Hili hapa imetuonyesha wanautaka tena mchezo zaidi, kwa sababu japokuwa wamepelekewa mpaka katikati hapa, lakini bado body wamezidhibiti. Kwa hiyo bado wana uwezekano kabisa wa kuendelea kwenda chini. Cha msingi tu tusione body inafunga juu ya hapa katikati. Inawezekana naongea lugha ambayo hata naongea Kichina hata haelewi. Ukiona watu wamekaa kimya sana, inawezekana hata hawaelewi. Usichukulie tu wako interested. Hapa hii shadow ilipoacha hapa, hii imekuja kupokezana hapa. Mimi naongelea tu shadow, muelewe ile kitu nilichowaambia invisible candle. Je, sasa unaweza ukajiuliza kitu kimoja, juu kuna shadow, chini kuna shadow, price inapaswa iende wapi sasa? Price sasa lazima uwe na directional bias. Upinzani, barabara haimaanishi ikose upinzani ndio ujiamini kwenda huo uelekeo. Maana yake lazima uwe na directional bias kuu, direction ambayo wewe unaiamini ni kuu, kwa sababu sio za kufikirika kwamba price itaenda chini licha ya upinzani uliopo. Kwa nini sasa ni utambue huu upinzani? Kusaidia kupima pressure ya nani yangu tunakoenda, kwamba mimi kwangu mimi bado nachoamini kile kile cha kwanza nilichokuambia, kuja huku chini, nimebadilisha time frame, kuja huku chini, lakini sitegemei safari ambayo ni thimusi, kutakuwa na upinzani. Lakini kwa nini naendelea kuzipima hizi hapa? Kwa nini naendelea kumonitor hizi hapa? Kwamba ikija huku upinzani wa upande wa pili, upinzani ambao price utairudisha chini, na utegemea zaidi kama msaada kwa uelekeo wangu. Alafu upinzani maana yake hawa wa huku ndio mabeki wa sisi tunaposhambulia kwenda huku chini, tukiongelea kwa kombe la dunia, kwa mpira, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha kombe la dunia ya hilo nini tukio ambalo lililopo linalo trend. Kwa hiyo sasa kuja huku si lazima kwamba ili tupite lazima kuwe hakuna mabeki. Mabeki watakuwepo, lakini tunategemea nguvu yetu ya kwenda chini iwe kubwa zaidi. Nilipobadilisha time frame huku tunaona kitu tofauti. Kwenye time frame ndogo tulikuwa tunaona kitu tofauti. Huku sasa hivi zile shadow hapa tulikuwa tumeweka shadow imekomea hapa tu, lakini inaenda mpaka hapa. Hii shadow ambayo hii hapa hatukuwa tunaiona. Kwa hiyo nikibadilisha hivi naweza nikaitumia hata hii. Hii ndio pana zaidi, nilikwambia unatumia with the wide range. Na napunguza na yapunguza, yamekuwa mengi mno. Na hapa with the wide range, ili kwa sababu nataka sasa ni relax kidogo, Natumia hizi mbili, niziweke tu rangi tofauti huku, hii hapa, kwamba hii sio taarifa njema sana kwa sellers kuishia hapa katikati, sio taarifa njema. Tunahitaji tuwe na tuje kwa nguvu zaidi, lakini sasa tunaunganisha sasa kwamba hautrade kwa kuangalia kitu kimoja tu. Hii hapa, hii ni nini, Pasco? Hapa ndipo price Ya leo, new week opening gap.
Mwalimu.
Hii hapa.
New week opening.
Opening gap. Maana yake Ijumaa ilifungia hapa, alafu Jumatatu imefungulia hapa. Hapa katikati kuna gap.
Kweli.
Nimeandika NWOG nikaweka hadi tarehe 6 sijui Julai hapo. Lakini najaribu kukuunganishia vitu vingi sasa kwa pamoja. Nilikwambia wakati inashuka mpinzani wake ni maeneo haya hapa, sijui hii ni level, hii level ya tatu, level 3. Sasa hivi tuko level 1. Level 3 nitakueleza vyote hivi hapa na hapa, kwa nini hapa niliweka hiki kialama, lakini sasa hivi sitaki kukiongelea. Ya, ni level 3 tutakapoanza kusoma price action pure, market intelligence pure. Haya ndio nani hapa link. Kwa hiyo nini ni Daudi anaweza akaanza kumchanganya kana kwamba naongea vitu vingi. Hizi zote hizi hapa naziongea level ya mbele ni level 3 na sasa hivi tuko level 1. Kwa hiyo tukipaka tunafika level 3, haya kwenu yatakuwa ni mepesi sana, yaani utakuwa kama unasoma kitabu kilichoandikwa kwa lugha yako ya kuzaliwa.
Kisukuma.
Eh. Na jamaa hata alielewekagi, sijui ni Sukuma, sijui ni nani. Kote alijui lugha yoyote ya mama. Kwa hiyo Kiingereza shida, Kilugha cha nyumbani shida, native language sijui ni nini. Ningeweza kuitumia ambayo anaijua sana, lakini jamaa hana hata na lugha anayoijua sana. Okay. Kwa hiyo ishu yangu ni nini hapa? Nimeongelea shadow peke yake, lakini haya maeneo yote hapa ningeweza kuchambua kila kitu. Soko yani hii ni kama lugha, hii ni kama lugha ambayo inakusaidia kuweza kuelewa how smooth the path will be. Huku nilikwambia kwamba hii lugha hii sio habari nzuri kwa sellers kwa sababu wameshindwa kuifanyaje, wameshindwa kuifungia huku chini, lakini nilikuwa sijaona hili eneo lina kigezo kingine tena hiki hapa. Buyers wana msaada tena wa hili hapa, sio jepesi hapa, wana nguvu nyingine inayowasaidia. Kwa hiyo sellers bado hii hapa tunahitaji sasa wadhibiti, isivuke hapa, isivuke hapa katikati hapa kwenye equilibrium. Hii ndio equilibrium katikati hapo ilipogusa sasa hivi haipaswi ipavuke, ili tuendelee kujiamini kwamba sellers wana control hapa equilibrium hii hapa. Mpaka sasa hivi usitishwe candle ikiwa bado haijamaliza muda wake, kwa sababu inaweza ikaenda lakini ikafungia chini huko. Ikifunga ndipo uconclude sasa kwamba Nani hapa inaweza, kwa sababu inaweza ikaenda huko afu ikaja huku, ila hii hapa niliita habari mbaya kwa sababu ilikuwa imeshamaliza muda wake, ila hii inayoendelea ni kama mtu anaendelea kuongea afu kamuinterrupt kwamba nimekuelewa, kumbe ukajikuta kuna pointi ambayo ilikuwa muhimu aitaje akarani. Ni hapa kwamba mimi nikiconclude kwamba hapa sasa hivi buyers wamedhibiti ili eneo, hapana, siwezi kusema wamedhibiti mpaka candle mpya itakapokuja. Kwa hiyo ni lugha moja tu hapa naiongelea, lugha ya shadow peke yake, na kwa sababu nilikutahadharisha tangu kwenye beginners nikakwambia hii ni invisible candle, lakini ni eneo muhimu ambalo litakufanya uweze kusoma, kufanya market intelligence kwa urahisi, kusoma kufanya upelelezi wako, kuweza kujua nani mwenye pressure kubwa, nani mwenye control kubwa. Kufika mpaka hapa sio habari nzuri kwa nani? Kwa seller. Na ukiangalia dakika zilizobaki ni moja tu iweze kuingia candle nyingine, na bado mpaka sasa hivi buyers wanaonekana wanautaka mchezo. Imekuja candle mpya tayari, maana yake sio habari nzuri kwa sellers, wanazidi kunyang'anywa umiliki. Sasa umiliki, eneo shadow nyingine inayobaki ni hii hapa. Maana yake tunazidi kupandishwa juu, kama sisi ni sellers tunazidi kusukumwa mbele. Kwa hiyo shadow ambayo naitegemea ni hii hapa, lakini nayo mpaka sasa hivi ishapelekewa moto. Angalau ikiwa ingekuwa katikati tu hapa, lakini kama nilivyokuambia kwamba usiconclude chochote mpaka time hiyo candle ya hiyo time frame unayotumia iweze kumaliza muda wake, ndio uweze ukafanyaje, kwa sababu kama wataweza kudhibiti, maana yake hii body itafungia chini ya hapa katikati. With the most wide range ambayo utaendelea kuitumia next ni hii hapa. Sio lazima ya hapa karibu tu, unakuwa unaangalia katika hilo eneo exploration kubwa ilifanyika ipi, pana ni kutoka hapa hadi hapa. Hii tayari ishapelekewa moto, hauna hata haja ya kuitegemea, japokuwa bado nimekwambia mpaka itakapomaliza, lakini wewe mpaka unasubiri imalize, yawezekana hata umeshafanya maamuzi yako kwamba tuchukulie ulikuwa umesell huku, bado unataka kupima, je, niko kwenye eneo sahihi? Hizi ndio zitakufanyaje? Zitakufanya uendelee kufanya management ya trade yako inayoendelea. Hii hapa at least yenye inatupa moyo kwamba kwa hili eneo ni seller kama wanaanza kutaka mchezo, lakini Pasco, uliza kwanza swali, najua kama hujachanganyikiwa. Daudi atakuwa amechanganyikiwa, ila wewe najua utakuwa umechanganyikiwa. Uliza swali, Pasco. Natania, Daudi aweze akachanganyikiwa na hivi vitu vidogo. Uliza swali.
Swali. Sasa mwalimu,
Naam.
mimi kinachokuwa kinanichanganya hapa hivi kwenye hizi candle, mara inabadilika inakuwa blue, mara inakuwa ya nyekundu. Yaani hapo hapo hiyo hiyo ilikuwa inaonekana ya blue inabadilika inakuwa nyekundu. Hapo changamoto inakuwa ni nini?
Ah, hiyo hata Daudi anaweza akalijibu aisee. Daudi, hebu mjibie huyu jamaa huyu.
Na
Mm. So si ndio kinzani wenyewe?
Ah, yeye kauliza kwa nini candle inabadilika rangi. Imepigwa mpaka ikatoka damu au?
Ah, ah. Inawezekana ajui hata hizi candle.
Eh, yaani candle inabadilika rangi. Sasa ndio ukinzani, yaani hajajua nilichokimaanisha mwalimu. Mbona ni rahisi mno.
Hebu ngoja Baraka aweze tena kunani. Baraka, hebu mwambie kwa nini.
Pasco,
Ndio.
Ene mimi ngoja nijaribu kujibu kwa uelewa wangu. Tunachokizungumzia muda wote ni kujaribu kuangalia pressure ya nani iko juu na ya nani iko chini. Lakini sasa wakati mwalimu ule muda unaongelea hizo invisible candle, yaani unaongelea hizi shadow, nilielewa tu kitu kimoja. Wakati hii candle ya nyuma inaisha, ilikuwa inaisha ikiwa na msimamo fulani. Sasa wakati candle nyingine inaanza, inaweza ikaanza either kwa ule ule msimamo ambao imemaliza candle nyingine, lakini wakati au ikaanza na msimamo mwingine kwamba sasa opposers wanajaribu kutake over, lakini kulingana na kwamba ukanda bado ni ule ule ambao sellers wana nguvu, ina maana hata kama buyers wamejaribu kuinuka wanazimwa pale pale na sellers wanaendelea kuwa na msimamo. Ina maana kwa mfano kama hii hapa hii sasa hivi hii inayoanza hii kama ina ubluu, ina maana hapa ni kama buyers wanataka kutake action, lakini kwa sababu tayari sellers wako na nguvu itakuwa tu nyekundu.
Sawa, dakika zimeisha na tutarudi, tutaweza kuclarify zaidi, Pasco.